Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Karibu sana mzee Stephen Wasira.
Asante sana, kushukuru kwa kunikaribisha.
Ndio. Ni sawa watu kukuita mwanasiasa mkongwe ama mwanasiasa tu inatosha.
Inatosha tu kwa mwanasiasa.
Mwanasiasa. Na wale ambao wanahoji mzee pengine atastaafu lini kwenye siasa,
Mimi sijui wanachosema kwa sababu siasa sio utumishi wa kuajiriwa.
unawajibu vipi?
Wanaoajiriwa utumishi wa umma ndio wanastaafu, kwa sheria imewapa mwanzo na mwisho.
Ndio.
Siasa si ajira. Sasa unaambiwa unastaafu, unastaafu nini sasa? Unastaafu kuacha kusema chochote au unastaafu nini? Unastaafu kupiga kura au unastaafu kufanya nini?
Aha.
Sielewi swali.
Katika uongozi wa siasa.
Uongozi wa siasa uko mwingi, unaweza ukaongoza bila kuchaguliwa, ukawa kiongozi wa kuchaguliwa katika siasa, lakini unaweza ukaongoza siasa kwa kutoa ushauri.
Kwa hiyo tuseme kustaafu kwenye siasa hakuna.
Hakuna sheria wala hakuna utaratibu wowote unaosema ukifika kiwango fulani unastaafu.
Waku.
Unaweza ukabadilisha namna ya kutumika.
Historia inaonyesha ukiwa na ndani ya miaka 20 tu ulikuwa kiongozi na uliteuliwa na Rais Nyerere. Hilo nifikiri ni ulikuwa na kitu gani cha ziada kumshawishi Nyerere kukupa wadhifa ule?
Kwanza mimi sikuanza siasa kwa kuteuliwa na Mwalimu Nyerere. Mimi nilianza siasa nikiwa na umri wa miaka 13, nikiwa nasoma shule ya sekondari ya primary.
Nafasi ya uongozi?
Nilikuwa naongoza vijana, nilikuwa katika shule, lakini nilikuwa vile vile nashiriki kwenye TANU Youth League.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza nikiwa na miaka 13, mwaka 58 nikajiunga na TANU Youth League.
Miaka 13.
Ndio.
Okay.
Alafu mwaka uliofuata nikajiunga na TANU nikiwa na umri wa miaka 14. Lakini niliendelea, sikuwa kiongozi lakini nilikuwa mwanachama. Kwa hiyo tumeendelea hivyo, lakini kama unazungumza habari ya kuteuliwa, mi baada ya kusoma niliajiriwa na serikali kidogo, alafu baadaye nikaajiriwa na chama cha TANU ambacho kilikuwa na vuguvugu kubwa lililotokana na mwaka 67 Azimio la Arusha.
Ndio.
Na unajua vijana wengi tulishabikia Azimio la Arusha sana kama
Ambazo zinatafsiriwa itikadi zile za Nyerere.
ndio, ambayo ilikuwa inaonyesha kama nchi inazaliwa upya na jamii inapewa matumaini makubwa ya kuwa na watu wanaoheshimu utu na usawa wa binadamu ambao wanaamini katika haki kwa watu wote na maendeleo.
Upya. Ndio.
Kwa hiyo niliajiriwa na TANU mwaka 1969 kama katibu mtendaji wa chama cha TANU katika wilaya ya Geita. Na baada ya hapo niliamua kwenda kugombea ubunge nikiwa na umri wa miaka 25 katika jimbo lililokuwa linaitwa Mwibara. Bado lipo lakini
Limegawanywa.
limegawanywa. Ile sehemu ambayo ilikuwa Bunda ya kwetu ambayo wakati ilikuwa Mwibara ilihamishwa na ikawa jimbo tofauti. Basi kama unazungumza habari ya kuteuliwa, kuteuliwa kwangu kulitokana na mimi kuchaguliwa kwanza kuwa mbunge, na miaka 27 ndio Mwalimu Julius Nyerere akaniteua kuwa waziri mdogo, walikuwa wanaita junior minister kwa Kiingereza, sasa wanaita deputy minister au naibu waziri.
Naibu waziri.
Ndio.
Aha. Na uliwahi kukiri kwamba pengine Nyerere aliula ujana wako. Ile ilikuwa na tafsiri gani?
Ndio, unajua ujana ule una mambo mengi. Ukiwauliza vijana uliokuwa nao hapa huwa wanafanya nini baada ya shughuli gani, watakwambia. Lakini ukiwa wewe umepewa kazi ya kuwa naibu waziri katika serikali, unatakiwa kuwa machua. Na Mwalimu aliamini kwamba kama umepewa kazi ya kuongoza jamii katika nafasi ile, basi kuna mambo ambayo hutazamiwi kuyafanya, ambayo katika umri wangu nilitakiwa kuyafanya.
Kuyafanya.
Ndio hiyo ndiko maana yake.
Kwenye jamii wapo wazee ambao wanafanya mambo ya vijana kwa sababu wanasema pengine walikosa nafasi ya kufanya ujana, ama bado ujana una maisha mengi mpaka kwa wazee.
Aina.
Kwako mambo hayo ya vijana hukuyafanya, sasa tuseme yaliliwa hayo,
Sasa wewe naibu waziri huwezi kwenda mlimani ukakaa mpaka asubuhi unacheza au ukaenda disco, kwa sababu utachelewa kazini.
au kwenda disco hivi.
Alafu wakati mwingine unaenda mlimani kule unafanya dance, alafu kumbe huku kuna mambo yanakuhitaji na Nyerere anakutafuta Msasani.
Si tu Nyerere, Mwinyi, Kikwete, Mkapa, Kikwete, hata marehemu Dr. John Pombe Magufuli alikuteua wewe katika nyadhifa tofauti. Tufikiri mwenyekiti wa bodi Mwalimu Nyerere pale. Marais wote kukugusa kwako ni unaitafsiri unaitafakuri vipi hiyo kwa marais hao? Una kitu gani cha ziada mzee?
Mimi sina chochote zaidi cha ziada. Kwa mfano mwalimu kuniteua, kwa nimesoma swali lako, unauliza kwa nini aniteua mimi katika umri ule. Pengine ni vizuri wasikilizaji wako wakajua mwalimu aliteua vijana, sio peke yangu. Aliteua mimi kuwa naibu waziri wa kilimo. Waziri wangu alikuwa Joseph Mungai, alikuwa nizidi mwaka mmoja tu kwa umri, ndio.
Kwa umri?
Alafu alimteua Patrick Koro, wakati huo alikuwa mbunge wa Karatu, na akamfanya waziri katika ofisi ya waziri mkuu. Tulikuwa na Mustafa Nyang'anyi, hao wote nao kutajia, wote tulikuja bungeni mwaka 1970 na wote waliteuliwa na mwalimu. Kwa mimi sio kwamba nilikuwa special, vijana, nilikuwa miongoni mwa vijana waliopewa majukumu wakati ule. Na mwalimu nadhani alikuwa anafanya hiyo kwa ajili ya kutaka kupromote kizazi ambacho kitaongoza katika siku zinazofuata. Kwa hiyo hii sidhani kama kulikuwa na kitu special, na kama kilikuwepo sio mimi nayetakiwa kukijua. Aliyetakiwa kukijua ni yule aliyeniteua.
Kwa hiyo hata kwa tafsiri kwa marais wote waliokuteua tunatafsiri vitu special atakuwa wenyewe wanavyo.
Wanavyo wengine hawapo duniani, wengine wapo.
Ndio.
Ukiweza unaweza ukawauliza wao, watakuwa wanajua zaidi kuliko mimi. Kwa sababu alioniteua Mzee Mwinyi yupo, na aliniteua kuwa ndiye aliyenifanya cabinet minister, aliniteua kuwa waziri wa kilimo. Hiyo ilikuwa mwaka 1989 hivi.
Itakuwa 80 na kitu.
Nikaendelea baadaye nikawa mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kuteuliwa na yeye vile vile. Baadaye nikaacha nikaenda kufanya masomo yangu Marekani kwa ajili ya kupata shahada ya uchumi ambayo nilikuwa nimekusudia tangu siku nyingi kusoma. Kwa hiyo haya mambo ya nani alikuteua, nani hakukuteua. Mzee Mkapa tulifanya naye kazi kule Washington nikiwa kwenye namsaidia akiwa balozi.
Yeye akiwa balozi.
Ndio. Lakini hakuniteua yeye, nilipelekwa akiwepo yeye. Kabla ya hapo alikuwepo mzee Paul Bomani. Kwa hiyo sikufanya kazi ya kuteuliwa na Mkapa kwa miaka yake. Lakini baada ya Mkapa ndiye akaja Jakaya ambaye aliniteua kuwa waziri wa maji. Baadaye nikateuliwa kuwa waziri wa kilimo, na amenitumia sana Kikwete katika masuala ya kilimo.
Ya kilimo.
Nadhani kutokana na rekodi yangu kwamba nilikuwa naibu waziri wa kilimo wakati wa Mwalimu, nilikuwa waziri kamili wa kilimo na mifugo wakati wa Mwinyi. Basi akataka nitumie uzoefu wangu kusaidia, na nilifanya kazi naye kwa miaka 10, na katika miaka hiyo 10, 6 ilikuwa wizara ya kilimo na iliyobaki ilikuwa katika wizara nyingine.
Nilishuhudia juzi wakati bajeti ya kilimo inapitishwa, kulikuwa na mvutano mkubwa sana, wabunge wakionyesha kero katika sekta hiyo ya kilimo, lakini kusuasua, kilimo bado kimekuwa hakina tija kwa wasanii wakulima wengi wanaolima kilimo hiki kidogo hivi. Na wewe ulikuwepo katika wizara hiyo, kwani nini ambacho kinasababisha kilimo kisisimame kikawa na faida kwenye taifa kwa kiasi hicho kikubwa? Ukiacha mbali ile ya kulima eka 2 3, tumekula, tunasubiri mvua, kesho hamna.
Kwanza kilimo kama ilivyo sekta nyingine inahitaji uwekezaji mkubwa. Na kama unazungumza kilimo cha umwagiliaji ndio kabisa kinahitaji rasilimali kubwa na uwekezaji mkubwa. Ukishindwa unategemea mvua, kwa sababu haununui mvua, inakuja yenyewe. Lakini kama unataka kudiverge maji kutoka mtoni au kutoka ziwani au ujenge bwawa halafu utege maji ya mvua yajae halafu upeleke mashambani, Kuna gharama zake, wala sio ndogo. Ndio maana ukitazama sana historia ya kilimo chetu, hatujapiga hatua kubwa sana katika eneo la umwagiliaji maji, na ambayo kusema kweli umwagiliaji maji ndio unaoweza kuleta uhakika wa kilimo.
Ndio. Wa kilimo.
Lakini nasema ni sekta ambayo inachukua pesa nyingi sana,
Kwa sababu pia kunahitajika uwekezaji mkubwa sana.
uwekezaji mkubwa. Sasa ukielekeza rasilimali katika sekta fulani, lazima sekta nyingine zenye kuyumba, maana kupanga ni kuchagua.
Ziweze kuyumba kidogo. Ni kuchagua. Kwa hiyo mzee wangu, kwa kutoa tu hamasa kwa vijana, umesomea Bunda kabisa kule.
Mimi ndio nimesoma Bunda Barili Primary School, nimesoma shule inaitwa Bushi School kule Kabasa.
Bush School.
Ile ya mwanzo kabisa. Nimesoma kwenye shule ya Nyambitirwa Middle School ambayo ilianzishwa na wazazi baada ya uhuru, lakini nilimalizia elimu ya kati katika shule ya kati, yani middle school ya Kisangwa, Kisangwa Middle School.
Na taaluma yako ni uchumi sasa.
Ya taaluma yangu nimesoma mbili, na taaluma za kusoma shule. Ndio maana baada ya kumaliza middle school nilijiendeleza, nilifanya masomo ya distance learning katika chuo kinaitwa British Tutorial College ambayo tawi lake lilikuwa Kisumu. Nikamaliza O level kwa njia hiyo, na baadaye nikaajiriwa katika chama cha TANU. Lakini nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Mara mwaka 1975 kwa kuteuliwa na Mwalimu tena, nikaenda Washington DC ambako nilikwenda kufanya masomo yangu, lakini Mwalimu akanipa kazi ya kufanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania.
Ukawasaidia pale ubalozi pale.
Kwa upande wa elimu, hiyo ndio elimu, lakini nilikwenda nikasoma BA Economics, yani Bachelor of Arts ya uchumi na uhusiano wa mataifa, na vile vile nilifanya Masters ya Public Administration
Tawala.
MPA. Nikarudi nchini, lakini baada ya kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, nirudi kwenda kufanya Masters ya Economics. Kwa kama unazungumza taaluma ni uchumi na utawala.
Uchumi na utawala. Stephen Wasira bado cheo cha siasa, mwana siasa, na inaonyesha hata katika chaguzi za ndani umekuwa ukiibuka na katika chama na kura nyingi sana. Watu wanakupima utendaji wako ama mapenzi tu. Kuna watu wengine wamejaliwa, kuna watu tu wanawapenda tu yani.
Siku moja ungeliwauliza labda.
Sasa basi ndo mapokeo. Hata mwenyewe ujiulize kwa nini mbona napata kura nyingi sana hivi.
Hapana, mimi mapokeo. Mimi naamini kwamba wanachama wale wananipima kutokana na msimamo wangu, wananipima kutokana na mchango wangu wa mawazo nayoyatoa katika kujenga chama kile.
Pamoja na yote haya, siasa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, na ushindi huo ulishindwa Bunda pale na Esther Bulaya, ukatafsiri hujumani, haukukubaliana na matokeo ya haki ya kura zile
Ndio. Sikukubali mpaka leo, sijakubali.
mpaka leo hii.
Ndio. Sijakubali kwa sababu mwaka ule ulikuwa mwaka wa hovyo kidogo. Kwanza kulikuwa na wakurugenzi ambao walikuwa corrupted. Lakini ndio walikuwa wasimamizi wa uchaguzi.
2015. Wewe una uhakika gani mzee Wasira?
Ninaweka sasa, nilikuwepo, nilijua nyendo zilikuwa zinaendelea. Ni witness. Nilijua corruption ilivyokuwa inafanya kazi. Corruption haijifichi, unajua.
Kwa hiyo unakubali wapinzani wanavyolalamika saa nyingine kuibiwa ni sawa kama wewe ulivyolalamika ulifanywa hujuma.
Inategemea wapi. Kwa sababu huwezi ukasema ni sawa au si sawa.
Okay.
Hiyo nayo vile vile ni kukubali, ni blanket decision unayofanya. Kwa sababu unakwenda mara, mimi nazungumza Bunda na mwaka 2015. Sasa kama wapinzani nao walihujumiwa mahala, nao waseme mwaka gani, wapi, nao watoe ushahidi wao, lakini mimi siwezi kuwasemea, mimi najisemea mwenyewe.
Kesi yako bado ipo na yeye?
Kesi hakuna, kesi gani tena?
Ulishasamehe, ukutaka kwenda mahakamani?
Tulienda mahakamani na mahakama
Ikaamua kwamba haukuibiwa na kwa hiyo ukaridhika.
ikaamua. Sasa nifanye nini? Niende kwa Mungu?
Sasa unasema unachukua hatua zaidi, unakata rufaa au mzee ulikubali tu kwamba bwana huyu binti alinishinda?
Unakata wapi? Katika mfumo wetu wa mahakama Kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufani. Sasa ukienda kote usipate haki au upate haki kama wanavyoiona majaji. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi?
Kwa hiyo ulipita mahakama zote hizo?
Zote mpaka mahakama ya rufani.
Nilisikia ulihamia pia upinzani. Kwa nini?
Hiyo ilikuwa ni historia ya zamani na si sipendi kuizungumza sana.
Lakini ulihamia.
Ndio. Ilikuwa ni mambo loko tu, sio mambo ya chama kikubwa, big picture, hapana.
Walikukera kidogo chama.
Ilikuwa ni siasa.
NCCR ilikuwa?
Na nilishinda uchaguzi. Nilihamia na nikashinda uchaguzi. Hilo ndio unatakiwa kulijua.
Baadaye ukaona upinzani hauna maana.
Hauna maana, ndio.
Ukarudi tena.
Nikarudi kwa sababu nimekuambia niliingia TANU mimi na miaka 14. Kwa mimi TANU ile TANU na sasa mimi ni sio kusaliti, ni unaweza nikamrifaa yule bwana nani huyo amehamia amerudi CCM juzi.
Mbali kuna kuvuta. Huwezi kusaliti chama, vijana wanasema. Nani tena? Lazaro.
Lazaro yeye alisema alilazimishwa kuimba nyimbo za Sayuni ugenini, na akasema nyimbo za Sayuni haziimbwi ugenini, kwa hiyo akarejea.
Ulichungulia kule upinzani.
Na mwenyekiti naye akasema nyumba uliyoizoea si rahisi kuhama.
Ulichungulia kule kidogo hivi.
Kwa hiyo hayo mawili ya Nyarando na majibu ya mwenyekiti yanakusaidia kujua sababu.
Unatamani upinzani uwe wanaendelea hivyo hivyo, wabaki kwenye level hiyo hiyo.
Hapana. Mimi naamini katika upinzani wa hoja kabisa. Naamini katika upinzani wa hoja. Na mimi si mvivu sana wa hoja.
Ndio.
No, sio kweli. Mimi nimepata kupambana na hoja na wapinzani wale. Kama ulikuwepo, nadhani ulikuwa bado ulikuwepo.
Bado ilikuwa swaswa huko.
Nimewahi kushindana na Tundu Lissu, Profesa Lipumba pale Blue Pere, pale nini Ubungo,
Ndio. Zinaletwa hoja mezani pale, mnachambua mambo.
tangu saa 9 mpaka saa 12. Mimi nikiwa peke yangu, wapinzani wawili, mimi peke yangu.
Lakini sasa wapinzani si kila mtu na chama chake?
Ndio, lakini wao walikuwa na hoja inayofanana na mimi nilikuwa nasimamia CCM. Si ndio hoja?
Ndio.
Sasa tukakubaliana wenzangu kwamba tukimaliza ile hoja tutakwenda kwenye chumba tukaagane, lakini mambo yalipokuwa magumu hatukuonana.
Au kolala
Kwa hiyo mimi na believe, naamini katika siasa za ushindani wa hoja.
za hoja. Wa hoja.
Ndio.
Kuna mwanao hivi nafikiri alikuwa upinzani, Esther Wasira. Mtu kama huyo, ama si ndugu yako kabisa, ni jina.
Hawa watoto hawa ni ndugu zangu, ni watoto. Unajua, ngoja usinichanganye na mambo ya Esther Wasira na nani. Wewe niulize mambo yangu mie, kwa sababu vyama vya siasa si vyama vya ukoo.
Yeah.
Ndio, ni vyama, ni mwanachama individual ndiye anakuwa member wa chama.
Kila mtu ana haki.
Sasa unanihoji mimi tena unihoji na Esther Wasira, alafu useme nina uhusiano gani na yeye? Mimi na uhusiano naye wa damu, lakini sina uhusiano naye wa siasa.
Wa siasa. Tunaye hapa Stephen Wasira, mwanasiasa mkongwe kabisa, ama unaweza ukamwita tu mwanasiasa. Unaweza ukatoa neno kwa vijana ambaye anatamani ndoto za kuwa mwanasiasa mzuri kama wewe ulivyokuwa.
Sasa vijana, kwa sababu kuingia katika siasa hakuna formula moja, inategemea mazingira. Mimi niliingia wakati huo tunadai uhuru, nasoma primary, lakini nikaona ni vizuri nikaelewa hoja ya watu wazima waliokuwa wanasema kutawaliwa ni fedheha. Tena walikuwa wanaeleza vizuri kabisa, na mwalimu anasema watu wanatoka mbali kabisa. Unajua sisi tumezaliwa katika familia zile za man chauvinism zinazoamini wanaume. Sasa wanasema wanaume wanatoka mbali kabisa, wanakuja wanawatawala na nyinyi mmekaa mnakubali kabisa kabisa. Kwa hiyo unaona kama wanaume wetu
Unaona kama mnalega lega hivi. Uko sasa hivi unaweza kujiangalia hivi, mimi ni mwanaume kweli ama nini?
anaona kama wanaume wetu ule umetukanwa kweli. Kweli watu wa wanaume weupe wanatoka bairi nyingi sana,
Wamevuka maji huko.
wamekuja hapa wanatutawala.
Haiwezekani.
Sasa tukasema lazima kweli watoke, na mwalimu anasema lazima watoke, hawana haki kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna sababu za vijana kuingia kwenye siasa.
Hapana, mimi nimesema hivi, vijana hawawezi kukwepa kuingia katika siasa.
Ndio.
Sasa ukichukua kwa tafasiri yangu ya awali, hivi siasa ni nini? Vijana wako kwenye siasa tayari, wako shuleni wanazungumza siasa, wako jeshi, wako wapi, katika kila fani waliomo kuna siasa, wanapiga kura.
Ndio.
Hawezi kupiga kura bila kufanya siasa.
Siasa.
Kwa sasa lazima waulize kura anagombea nani, wa chama gani, alafu wakiamua kama wa chama cha upinzani au chama tawala ndio chama chao, tayari wako ndani ya siasa.
Siasa.
Sasa mazingira yaliyopo kwa wakati ndio yanayo drive kuingia kwenye siasa. Ni hoja gani?
Kuna kipindi hivi Kikwete aliwahi kukutania, kukuita kama Tyson. Inaingiana na dhana hiyo ya wanaume.
Hapana.
Tyson vipi unaweza kuzikunja hivi mzee mbili tatu?
Hiyo ni tofauti kabisa. Ule Tyson aliyokuwa anasema Kikwete ulitokana na mwaka 1995 tulipoingia kwenye uchaguzi, mimi nikawa nimeenda opposition, alafu tukawa na mzee mwingine yuko CCM, lakini tulikuwa tumeachana vyama wote, tulikuwa chama kimoja mwanzoni, ndio tukagawanywa na mgogoro, alafu mimi nikaenda kwa wananchi nikiwa kwenye opposition na nikashinda.
Ule ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa vijana wa Bunda wale wakasema, wakati huo ndio kulikuwa na Tyson versus mtu mwingine mpiganaji alikuwa anapigwa sana Tyson, alikuwa anaitwa nani yule?
Evander ama ni nani?
Evander. Sasa wale wakasema mimi nimekuwa Tyson, ilikuwa ni ushabiki wa vijana tu. Si unajua vijana wanavyofanya ushabiki.
Okay.
Sasa Jakaya Kikwete akiwa rais alikuwa anashabikiwa sana na vijana. Sana aliokota hii habari kutoka kwa vijana kwamba mimi naitwa Tyson kule nakotoka.
Ya kwamba bwana huyu mzee huyu Tyson. Lakini sio kama unaziweza hivi fighting mwenyewe binafsi.
Utaziweza wapi?
Hata kipindi hiko kijana.
Hamna kabisa. Kwanza ungelizipiga wapi wewe umefanywa naibu waziri wa kilimo?
Ule unashukuru unataka kuleta tena fadhila tena uziache.
Hata nini hata disco wendi ngumi zenyewe utakutana nazo wapi?
Kuna mtu mmoja alinipenyezea akaniambia hivi muulize Wasira na mpishano wake na Warioba kupishana jimbo. Ulimwachia jimbo hivi?
Nimemwachia, lakini katika historia yangu nilishakata shauri, sitaki kuzungumza mambo ya jimbo wala uhusiano wangu na Warioba kwa sababu huyo ni mtu binafsi na mimi ni
Kwani hampatani?
hapana, sio kutopatana. Kuacha kuzungumza habari ya mtu binafsi ni habari ya kureconcile, sio habari ya kupatana. Hey.
Kwa hiyo mzee, hiyo umekwepa hiyo.
Sasa kama tuligombea miaka na sipendi ile kabisa.
Kama Tyson hiyo.
Sipendi wala sitaki kuijadili.
Sawa. Lakini pia ulijitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais 2015 nafikiri.
Ndio.
Na moja kati ya sababu ukasema mimi naijua Tanzania.
Ndio
Na nafikiri ndio kwa sababu ya kwanza ile.
sio kuijua tu, kuijua tutaijua wengi. Nilikuwa na agenda na niliieleza. Nisema naijua Tanzania, najua umaskini wetu.
Watu hawakuelewa hoja zako ili kutokupitisha chama ama ni nini ulifikiri?
Sio kweli. Sio kweli.
Na ulishukuru tu bwana, hapana mimi nimeshindwa.
Tulikuwa 38.
Ndio.
Tunatafuta rais mmoja. Sasa utafikaje, utampataje mmoja kati ya 38? Si lazima uweke mfumo unaowezesha kuweka waliopo na wasiokuwepo na kuchambua na kuweka wachache ili mmoja apatikane. Ndivyo ilivyotokea. Sasa huwezi kuuliza ilikuwaje. Ilikuwaje nini sasa? Si tulikuwa 38? Kwani wengine ambao hawakuwemo
Ile haukuhujumiwa ile
kuhujumiwa na nani?
na chama chako mwenyewe.
Mimi sikuhujumiwa, lakini unaweza ukasema labda utaratibu hukuupenda au lakini hata kama ungelikuwa mzuri au mbaya.
Ndio ishatokea sasa.
Sasa ungesema sasa tungerudia.
Bado una ndoto hizo za kutaka kugombea urais?
Hapana, hazipo.
Umeridhika, umeacha tu.
Sio kwamba nimeacha, kwa sababu sio kwamba kugombea urais ni jambo la lazima ambalo unalala unaliota au unasema lazima uwe rais.
Ubunge lakini utagombea ubunge?
Hapana. Mimi sigombei tena ubunge.
Kwa hiyo umeacha mambo ya uongozi.
Mambo ya kugombea ubunge au kugombea urais hayo hayako katika ajenda yangu kwa sasa. Lakini hiyo maana yake sio kustaafu siasa.
Kuna mtu mmoja akasema ndio maana ulipata upinzani kwenye 2015 kwa kuwa ni kipi ulichokifanya Bunda ama ulichofanyia kiliwatosheleza.
Mimi si, unajua, ngoja nikwambie theory ya maendeleo.
Ndio.
Hakuna hata siku moja maendeleo yatatosha. Yaani siku yatakapotosha itakuwa hakuna dunia. Ndiyo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa development au kwa Kiswahili maendeleo.
Ndio.
Maendeleo kwa kawaida ni endelevu, na unajenga, ni kama unajenga nyumba tu. Mwingine atajenga msingi, wewe ukija utajenga matofali. Huwezi kurudi tena kubomoa msingi ili ujenge msingi.
Tuendeleza.
Unaendeleza. Mwingine akija naye anaendeleza. Mwingine ataezeka, mwingine atafanya finishing. Yote ile ni process ya development. Kwa hiyo huwezi kusema katika hawa nani amefanya zaidi. Wote wamefanya. Wote wamefanya. Sasa kwamba mimi sikufanya, mimi ukitaka unaweza kwenda kucheki na Bunda.
Sasa
Kwa sababu Bunda unazungumza Bunda ipi? Maana mimi nilikuwa na jimbo kubwa ambalo sasa limekatwa majimbo mawili.
ndo Mwibara na wengine
No, sio Mwibara. Mwibara nishaacha, nikawa niko jimbo la Bunda mjini na Bunda vijijini, ambayo sasa hivi ni mawili, lakini yalikuwa moja.
moja.
Ukiweka na Mwibara yanakuwa matatu. Kwa mimi nimekuwa mbunge wa Mwibara, ndiko nilikuanzia. Baadaye nikawa mbunge wa jimbo ambalo linaunganisha majimbo mawili. Alafu hii niliyogombea 2015 ni Bunda ya mjini. Lakini ukitaka kuonyesha mchango wangu kwa maendeleo kwenye maeneo yote niliyokuwa mbunge, inabidi uandike kitabu. Haiwezekani
Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Moja, wewe ni mtu wa hoja. Ililetwa hoja ya kutaka kuondolewa kwenye nyumba ya kuishi pale ya bodi ya sukari. Ulishinda ulishindwa ile hoja?
kwanza sikumbuki.
Masaki ulikaa kwenye nyumba ya bodi ya sukari, mstaafu akasema unatakiwa uondolewe, kila Zitto alileta hoja.
Hilo haliwezi kuwa jambo la kuambia Watanzania saa hizi, kwa sababu mtu anaweza kuwa Zitto na akasema kitu ambacho hakina maana kikaishia hapo hapo.
Ikawa chepesi.
Sasa hicho nachojadili Watanzania wote wasikie kuna nyumba ya sukari. Nyumba ya sukari, mimi nilikuwa waziri. Waziri anapewa nyumba ya serikali na sukari ni bodi ya sukari ya serikali. Sasa hoja iko wapi?
Kwamba ulimaliza muda wako wa kuongoza hiyo kipindi hiko cha kilimo.
Muda wa nini? Hata kidogo, sio kweli. Nilihama kutoka kilimo nikaenda ofisi ya rais. Ofisi ya rais ni serikali tofauti na kilimo. Hapakuwa na hoja. Na mpaka sasa si hoja, kwa hiyo si haina mjadala.
Wapinzani kuitwa na chama tawala kuzungumza masuala ya maendeleo. Kikwete aliwahi kufanya hivyo, lakini niliona picha yako hii, kijana Lema huyo akikukumbatia, nafikiri umetoka bungeni. Hii picha pengine labda unaweza usiione, ilikuwa ni picha nzuri kabisa. Piga picha likawata chap, mnakumbatiana mnapongezana.
Nalema.
Licha mabishano ndani ya bunge, kumbe nje watu tu wanacheka. Na saa ingine kwa Kikwete aliyoita Mama Samia anatarajia kufanya hivyo. Yapi matumaini yako juu ya vyama vya siasa, maisha yao?
Kwanza nataka ujue kwamba siasa za upinzani au siasa kwa ujumla si uadui. Ni hoja. Mnashindana kwa hoja. CCM au vyama vingine vyote vina kitu kinaitwa ilani. Ilani ya uchaguzi. Ilani ni ahadi ambayo mnasema mkituchagua sisi tutafanya 1, 2, 3, 4.
Tatu.
Na wenzenu nao wanakuja na ilani. Inawezekana mambo yakawa ni yale yale, lakini approach tofauti.
Kwa tofauti.
Sasa mnabishana juu ya nini? Hivi kwa mfano, ukisema unataka elimu ya msingi na sekondari bila malipo, alafu wanakuja wanasema sisi tunataka bila malipo mpaka chuo kikuu. Sasa hoja ni nini hapo? Hoja mnayobishania ni kwamba rasilimali zilizopo haziwezi kutosha, zinatosheleza mpaka kiwango fulani.
Zinatosheleza mpaka kiwango fulani.
Hiyo ndio tofauti. Hamwambishani kama kusoma ni muhimu. Mimi nitashangaa kama kutakuwa na chama kinasema kusoma sio lazima.
Si muhimu. Kwa hiyo hoja ni kwamba kiwango fulani, kwenye hoja hiyo ya elimu.
Kiwango mnatofautiana approach tu. Au unasema Katika kupanga maendeleo ya Tanzania, mkazo zaidi. Kwa mfano, kuna wakati tulisema kilimo kwanza. Akatokea mwanasiasa akasema hapana, tuseme kilimo sana, tuseme elimu kwanza. Lakini ni ubishi tu. Ni ubishi tu. Kwa sababu kilimo kinaondoa umaskini na umaskini unawezesha wakulima kusomesha watoto wao.
Umeona inavyogeuka hiyo.
Kwa sababu ni integrated mambo haya. Lakini wewe ukichukua ile slogan ukaifanya issue, basi wewe utaishia kwenye slogan, lakini hutaenda kwenye deep, kwenye vitendo na kusema kitu gani hasa unachozungumza.
Na kwenda kwenye vitendo.
Unaweza ukasema watu wasome tu bila kulima, watakufa, hawataenda hata shule, maana watakosa chakula. Kwa hiyo mimi nasema siasa za upinzani za msingi ni hoja.
Ndio.
Tunatofautiana katika hoja.
Hoja.
Sasa mkitofautiana katika hoja, hamchukiani. Hamchukiani. Ndio maana umenionyesha picha hapo, mimi nilikuwa nakumbatiana na nani na Lema.
Na Lema.
Siku nyingine nilipokuwa bunge nilitoka tunacheka na nani na Mbowe. Waswahili wakasema ala, watu wanatusumbua kumbe wanaelewana. Sasa hivi nyinyi tuchukiane tupigane bungeni alafu iweje?
Mnataka tuchukiane kama kutakuwa kuna maelewano tena kabisa.
Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba approach ya Kikwete, mimi nilikuwepo, nilikuwa msaidizi wake wakati wapinzani hawa wanakutana na rais. Ilikuwa ni kutaka kujua hasa wenzetu, nyinyi mna matatizo gani? Mnafikiri nini juu ya nini? Mnazungumza. Alafu kwa kuzungumza na wewe unapata nafasi ya kuelewa kwamba jamaa kumbe hawana hoja
Au wanazo hoja.
au wanazo. Hata wenyewe wakati mwingine walikuwa wanatoka sasa, ala, sasa tumekubaliana nini? Sasa mimi sijui tulichokubaliana, lakini tumeongea. Lakini tumezungumza.
Ndio.
Sasa Rais Samia kwanza kuna picha moja ambayo Rais Samia mwenyewe alihudhuria mkutano wa Kikwete na wapinzani. Mimi nilikuwepo naye alikuwepo. Ukitrace kwenye record utaikuta. Tulipiga picha, mimi nilikuwa mbele, nilikuwa nimevaa koti na tai. Samia alikuwa nyuma. Lakini alikuja kwa sababu alikuwa waziri wa muungano. Na yale mambo yale ya siasa za vyama ni ya muungano. Kwa hiyo alikuwepo na anayo experience ambayo aliona rais akizungumza na wapinzani na matokeo yake. Wakati mwingine kuzungumza kule kuna harmonize. Ndio. Kunaleta uelewano na amani ya kutosha tu.
Mambo yanakuwa mazuri.
Maana nikijua unachofikiri na wewe ukijua ninachofikiri, ukajua nisichokikubali na mimi nisijui nikajua unachokidai, basi mwisho yote unajua ala, kumbe ndio hiyo. Kama ni nusu kikombe utapata nusu kikombe na tatizo litakuwa limefanya nini?
Sawa sawa.
Limekwisha. Yeah. Kwa mimi nafikiri rais kusema ataonana na wapinzani ni political management.
Kuna jambo jema.
Ni kumanage siasa tu.
Kuna picha moja ilisambaa sana kwenye mitandao, picha yako. Sijui ulimchukia mwandishi, ulimtafuta. Alikuotea huyu mwenyewe, sijui ulikuwa umepumzika bungeni hivi kama umelala hivi. Na picha ilivyosambaa kwako hii, watu wakazungumza mambo mengi sana.
Kwa sababu nyinyi hamna kazi. Ndio, kwa sababu ni kwamba unapata hiyo picha moja unazungumza miaka 10. Sasa mimi nimekuja hapa sasa, tangu umeanza kunihoji inakaribia nusu saa au zaidi. Sasa nimelala.
Sasa hivi tunaongea.
Sasa kulala au kusinzia, sio kulala, kusinzia jambo la kawaida, wala halina umri.
Ndio, kusinzia.
Siku hiyo wanayoisema ile, mimi nilikuwa nimekunywa dawa, nilikuwa na mafua, na dawa zote za mafua zina usingizi. Zote. Kama unataka pata mafua afu unywe.
Wanasema nini? Pluton sio eh? Pluton pia inatia usingizi.
Ina usingizi.
Sasa mzee, kwa nini ulienda bungeni ukiwa unaumwa?
Sasa
Kwa nini usingepumzika ile? Unajichosha ile.
sio mafua tu yanafanya unalala.
Mbona sasa ulisinzia sasa hapa?
Sasa hiyo sio hiyo ni dawa. Ni effect ya dawa. Na imetokea mara moja katika maisha yangu. Sasa nchi yote mzungumze hilo tu, ni kwa sababu hamna kazi ya kufanya.
Si mazuri yako pia yanazungumzwa na hilo
Mazuri yako wapi? Maana hiyo picha ya siku hii in my lifetime and you talk about it forever.
moja.
Ni kwa sababu nchi haina watu wengi sana hawana kazi. Hawana hoja. Angekuwa ananihoji kwa jambo jingine la makosa yangu, la ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka,
Na hauna rekodi hiyo sana wewe.
sina.
Mabaya.
Sasa ungekuwa unanisifu angalau kwa kutokuwa na record. Unaniambia tu, unanifanya mimi nimekunywa Piriton ndio unanifanya ila kwa siasa.
Umefanya kazi nzuri sana mzee.
Hakuna hoja. Hakuna hoja.
Umefanya kazi nzuri. Ni mtu wa karibu sana na ulikuwa karibu sana na Nyerere. Niliona watu sio walikuandikia quotes. Watu bwana saa nyingine hawana shida. Ni kweli Mwalimu alikuwa Yanga kwenye michezo na burudani hivi kidogo. Ni kweli hiyo?
Burudani gani?
Kwenye michezo ni kweli Mwalimu alikuwa mshabiki wa timu ya Yanga?
Ma hilo liliulizwa wapi?
Kuna mtu mmoja ameandika hii, nimeshangaa nikasema nitakuja kumuuliza, alafu ilikuwa ni 2019 umesema hiyo tarehe 14 mwezi wa 10, Stephen Wasira, kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa shabiki mkubwa wa Yanga, mwanasiasa mkongwe.
Nilisema, sikusema kwamba alikuwa shabiki mkubwa wa Yanga. Alikuwa na inclination ya Yanga. Kwa maana yake ni kwamba unajua problem ni kwamba watu wengi sana hawajui history hapa, na hasa nyie vijana hamuelewi.
Tunamaanisha nini hapo? Ndio. Ndio maana tukakuita tupate mawili matatu hapa.
Kwa sababu hivi hivi hii Yanga, kwa mfano ukichukua Zanzibar, kulikuwa na Young Africans Zanzibar,
Ndio. Okay.
na Young African ilikuja kubadilika kutoka timu ya mpira ikawa African Association, chama cha siasa. Unanielewa vizuri?
Hapo nakuelewa.
Na alafu ikaungana na Afro Shirazi, lakini Karume alikuwa mshabiki wa Yanga kwa sababu Yanga ndiyo iliyogeuka kuwa nini? Kuwa
Harakati za chama za siasa.
Sasa Yanga ile ya Zanzibar ilikuwa na uhusiano na Young African ya bara. Kwa hiyo kulikuwa na some politics za
Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano fulani.
kwa hiyo Mwalimu naye alikuwa na uhusiano na watu wa Yanga. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Tabu nani, mzee mmoja alikuwa mwenyekiti wa Yanga. Alikuwa anamtembelea sana Mwalimu. Lakini sio kwa Mwalimu alikuwa mshabiki wa Yanga kwamba Yanga ikifunga anafanya hiyo hakuwa mshabiki wa namna ile.
Lakini wewe ni shabiki wa timu kadhaa, timu fulani.
Mimi ndio Taifa Stars.
Wewe ni Taifa Stars. Una saa nyingine mzee kalitoa. Sema ndio Taifa Stars. Sawa, tumekubali. Wewe ni Taifa Stars.
Mimi Taifa Stars.
Au wewe Yanga pia?
Hapana, mimi Taifa Stars. Mimi Taifa Stars kwa sababu mimi nashabikia sana Taifa Stars inapocheza na nchi nyingine.
Ya nchi nyingine.
Mimi nationalist. Mzalendo.
Na michezo ina nafasi gani katika maendeleo ya nchi?
Ina nafasi kubwa. Kwanza inawafanya binadamu hawa wanakutana, wanabadilishana, wanacheza pamoja, wanakuwa wamoja zaidi wanapokuwa wanashindana, lakini ina afya vile vile.
Ndio.
Yeah, inawasaidia vijana wanapata afya nzuri, na afya ya mwili ina uhusiano na afya ya ubongo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo unakuwa na taifa limechangamka.
Kuna tatizo la watu kusema viongozi wengine ni binafsi, wanapenda tu maslahi yao binafsi, hususan wanasiasa wakihusishwa sana, maanake kashfa nyingi za ufisadi wanakutwa nazo viongozi wa siasa kwa baadhi yao. Wewe unatoa angalizo gani kwa viongozi wanasiasa wa sasa kujitoa katika tamaa hizo?
Kwanza mimi siamini kwamba wanasiasa ndio wafisadi peke yao. Wako wafisadi wengine hawasemi kwa sababu kazi zao haziwafanyi waandikwe.
Ya, ndio. Ya. Hiyo tunakiri kwa sababu wanasiasa wanaonekana sana wao.
Ndio, kwa sababu wanasiasa ni pamoja na publicity.
Ndio.
Kwa hiyo mwanasiasa mmoja akifanya makosa,
Pengine wanaweza kujumuishwa wengi zaidi.
wengine wote wanaweza kujumuisha wakasema wanasiasa ni wafisadi. Lakini I don't think so. Mimi nadhani unafanya judgment kwa mtu individual.
Unatoa onyo gani kwa viongozi sasa hao kuleta maslahi binafsi sana tofauti na nyinyi ambavyo mlikuwa mmetumikia?
Mimi nilifanya siasa na mwanasiasa ambaye ninamhusudu ni Julius Nyerere. Yeye ndiye mentor wangu, ndiye aliyenifundisha siasa. Kwa sababu nilimfuata kwanza kutokana na hoja zile za kudai uhuru, baadaye nikamfuata kutokana na Azimio la Arusha, baadaye nikaingia kwenye serikali yake. Lakini alitufundisha, alisema lazima uchague. Ukitaka utajiri hauingii katika utumishi wa umma. Na kama unanifuatilia vizuri, kuna mahali nilisema mshahara hautajirishi. Na wengine wakasema kwa nini hautajirishi? Kwa sababu mshahara unapewa kila mwezi na wewe haukutoshi kwa mahitaji yako ya kila siku. Ndio maana watu wafanyakazi wote huwa wanaunda vyama ili kudai mshahara zaidi, Kwa sababu kila siku hautoshi, na hata ukiwaongeza hautatosha, kwa sababu ukiwaongeza mahitaji yao yanaongezeka.
Yanaongezeka.
Kwa hiyo mshahara unakuweka upate nafuu, upate chakula cha kutosha. Mshahara unakupa nyumba labda ya kawaida ya kuishi, mshahara unakupa mavazi, unakupa basics. Lakini hauwezi ukakufanya ukawa milionea. Milionea unalipwa ngapi kwa mwezi mpaka uwe milionea?
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu alituasa, kama unataka kuwa milionea unaenda kufanya biashara. Maana biashara unanunua rahisi, unauza ghali. Kwa sababu ukiuza bei ile ile ulionunulia huwezi kutajirika, utakuwa unafanya mchezo wa ovyo tu. Hii simu yangu hii nikiinunua kwa shilingi 200,000, nikienda kuuza mimi kama mimi ni muuza simu nitauza 3. Kwa hiyo angalau nitapata laki faida.
Faida.
Sasa ile ina accumulate. Maana ile ni accumulation ya wealth ambayo inatokana na kuuza service. Au unazalisha vitu unauza, gharama zako za kuzalisha ziko chini, lakini gharama za kuuza zinakupa faida. Kwa hiyo hapo ukiwa bilionea huwezi kulaumiwa, kwa sababu tunajua ulivyokuwa bilionea. Katika public service unalipwa mshahara tu. Sasa ghafla unakuwa bilionea, lazima kuna biashara nyingine unafanya, na biashara hiyo itakuwa ni ya kuuza haki za wale waliokuleta hapo.
Hapo watu ndo wanapoanza kuuliza
Hakuna namna nyingine. Iko wapi? Au utakula rushwa, na kula rushwa ni kuuza haki.
kitu kibaya sana.
Au utaiba na kuiba ndio kabisa, wewe ni criminal. Kwa hiyo nasema ndio maana wakati mwingine ni problem ukichanganya vyote, lakini vile vile nchi zinabadilika badilika sana, kwa sababu mawazo ya Mwalimu wakati ule yalikuwa ni mawazo ya nchi ya wakulima na wafanyakazi. Sasa hivi ni zaidi ya wakulima na wafanyakazi. Siku hizi kuna wakulima, kuna wafanyabiashara na wao nchini yao vile vile.
Biashara nini?
Sio kwamba wao hawana haki, lakini ukiwapa kuongoza lazima uwaambie, bwana, sasa wewe biashara yako hii ituambie inapata faida upande gani, kwa sababu ukichanganya na huduma unayotoa kwa umma, hapo ndipo kuna kuwepo na kuchanganyia kwa maslahi.
Sawa, Mwalimu alileta ile azimio la Arusha. Kama nchi tunaanza upya hivi, lakini haikufanikiwa sana, na matokeo yake sasa hivi wengine wanarifaa, pengine hata tungeiendeleza sana. Nilisikia historia ya Mwinyi kwenye kitabu chake kile, aligusia hilo kwamba kiasi fulani kama alichukizwa hivi Mwalimu kuona watu fulani wanapingana na ile azimio la Arusha.
Kwamba
Kwa nini haikufanikiwa kwa 100%?
unajua, labda nikwambie, wewe kufanikiwa kwako ulitaka ifanikiwe kwa kufanya nini? Kwa sababu mimi naamini hata Tanzania kama ilivyo sasa
Ndio.
ina uhusiano na Azimio la Arusha. Ina uhusiano mkubwa tu.
Ndio.
Kwa sababu Azimio la Arusha liliweka breki katika kuwafanya binadamu wa feel kwamba wote wako sawa. Na umoja tunaozungumza una uhusiano na imani ya Watanzania juu ya usawa. Lakini ziko nchi za Afrika hapa hapa ambazo tofauti kati ya mtu wa kawaida na mwingine ni ndogo sana, au tofauti kubwa kabisa. Yani unakuta huyu mmoja hata kumuona mpaka upige magoti, tena unapiga kutokea kilomita 1, lakini huyu unayemfuata huyu kwa magoti naye ni mwanadamu tu, na amezaliwa uchi kama mimi tu.
Ni ngumu. Getini huko.
Sasa kwamba Watanzania hawa wakati mwingine hawa reflect history, lakini ile Arusha Declaration ilitubind pamoja zaidi. Kuna mambo mengi sana ambayo Mwalimu alifanya ambayo amefanya Watanzania hawa wawe wamoja zaidi. Kuna mambo ya JKT, kuna mambo ya sekondari, sijui wewe ulisoma sekondari gani na ulizaliwa wapi sielewi.
Lakini alikuwa anatoka mtu sekondari anaenda kusoma mbali kweli, anaenda kusoma na watu ambao si wa kwao, Tango Kilimanjaro.
Tanga, Kilimanjaro.
Mlafu mnamaliza mnakutana darasa la saba na mwenye degree wote mnaenda kwenye kichaka, mnalala porini, you know?
Mmekutana huko.
Hiyo yote ni effect ya human relationship. Na hiyo imejengwa kwa misingi migumu sana. Kwa hiyo kila alichukua anasema Mwalimu na Azimio Arusha na Mwinyi mzee anaandika, ilikuwa ni kitu kinaitwa miko ya viongozi. So Mwalimu aliamini kama unaweza kuongoza watu wakulima hawa, lazima unatokana nao. Kama unaongoza wafanyakazi, lazima unatokana nao.
Sawa sawa. Nao.
Kwa tofauti yako wewe na wao haiwezi kuwa kubwa sana.
Kubwa.
Lakini mzee Mwinyi kwenye kitabu chake vile vile ameandika kwamba alipoanza ruksa akafungua madirisha, na ukifungua madirisha nzi na mbu wanaingia.
Balaa pia lilimkuta.
Kwa hiyo mzee Mwinyi usifikirie alikuwa haelewi anachosema, alikuwa anasema mbu na nzi walifanyaje?
Waliingia.
Waliingia baada ya yeye kufungua madirisha. Sasa ile kuingiza mbu na ndani ya nyumba ni positive au negative?
Sawa.
Kwa hiyo
Mzee, tunashukuru sana kwa hiki ambacho umetupatia leo, elimu tosha hii kutukumbusha hata historia, kutupitisha hapa na pale. Kuna mengi ambayo tumejifunza na sisi tumeshukuru sana uwepo wako leo kwa siku ya leo. Maana hatuwezi historia ni ndefu sana, tunaweza tukakaa mwaka mzima hapa na tunashawishika zaidi.
mwaka mzima itakuwa ngumu.
Pakiwa la uhai. Sasa tukapiga tu story fulani, story fulani. Nikushukuru mzee wangu.
Basi na mimi nakushukuru sana, shukrani sana.
Sawa sawa. Sawa sawa, kwa mbali.
Mkono mrefu sana, ngoja.
Mzee bado nguvu zipo. Yes.
Asante sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.